LORI la mafuta limelipuka na kuua watu zaidi ya 70 nchini Nigeria.
Graphic video shows dozens of people killed and injured after a gasoline tanker truck overturned and fuel exploded. That's according to the Federal Road Safety Corps, which said most of the victims were impoverished locals who had
Watu wasiopungua 70 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa kaskazini mwa Nigeria siku ya Jumamosi ya Januari 19 mwaka 2025 baada ya lori la mafuta kupinduka na kumwaga mafuta ambayo yalisababisha mlipuko uliosababishwa na watu waliokuwa wakigombea kuchota mafuta hayo. Shirika la kitaifa la dharura nchini humo limesema ajali hiyo ilitokea katika jimbo la Niger, ikiwa ni tukio jingine kubwa kufuatia mlipuko mwingine wa aina hiyo katika jimbo la Jigawa mwezi Oktoba mwaka jana, uliosababisha vifo vya watu 147, mojawapo ya majanga mabaya zaidi nchini Nigeria. Taarifa zinaonyesha kuwa zaidi ya miili 70 imepatikana, watu 56 wamejeruhiwa na maduka zaidi ya 15 yameharibiwa. Mamlaka ya usimamizi wa dharura ya kitaifa NEMA ilisema katika taarifa yake. Walioumia wamepelekwa hospitalini kwa matibabu zaidi, huku juhudi za kukusanya miili ya waliofariki zikiendelea. Awali, Kumari Sukwam, kamanda wa shirika la usalama barabarani la shirikisho katika jimbo la Niger, alisema waathirika wengi walikuwa ni wa maisha ya chini waliokimbilia kuchota mafuta yaliyomwagika baada ya lori kupinduka. Mara baada ya lori kupinduka na mafuta kumwagika, umati mkubwa ulikusanyika kuchota mafuta hayo licha ya juhudi kubwa za kuwazuia, Sukwam alisema katika taarifa. Ajali za aina hii zimekuwa za kawaida katika taifa hilo ambalo ni mzalishaji mkubwa wa mafuta barani Afrika na zimesababisha vifo vya watu wengi nchini humo ambayo inakabiliana na mzozo mkubwa wa gharama za maisha katika kizazi hiki. Bei ya mafuta nchini Nigeria imepanda kwa zaidi ya asilimia 400 tangu Rais Bola Tinubu alipoondoa ruzuku iliyokuwepo kwa miongo kadhaa wakati alipoingia madarakani mwezi Mei mwaka 2023. Bologi Ibrahim, msemaji wa gavana wa jimbo la Niger, amewakumbusha wakazi wake kuzingatia usalama wao na kujiepusha kabisa na tabia ya kukimbilia malori ya mafuta yanapopinduka kutokana na ajali. Jina langu ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer. Hii ni Global TV.
President scrapped a decades-old subsidy when he came into office in May 2023. A spokesperson to the Niger
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.